Katika Kigoda kwa siku ya leo, msikilizaji, mabibi na mabwana,
Are you ready?
mko tayari? Niko na Sara Msiba, msikilizaji, na huyu ni afisa masoko DMG, Dodoma Media Group, na ndiyo niko naye hapa kwa siku ya leo. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na masoko. Sasa hapa tuko kimasoko zaidi. Habari za asubuhi.
Ni nzuri kabisa, sijui kwa upande wako.
Ninamshukuru Mungu, mimi naendelea vizuri na nimeamka salama pia mapema kabisa.
Shukrani sana na nikupongeze kwa kuamka salama na kuendelea kutuamshamsha kwa habari za hapa na pale. Lakini pia nitumie fursa hii ya kipekee kuweza kuwashukuru sana wasikilizaji wa 98.4 Dodoma FM, lakini pia kuwapongeza kwa ajili ya kuendelea kutuchagua na kutufanya sisi tuonekane bora zaidi.
Bila shaka. Aya, na labda nikukaribishe moja kwa moja Sara, katika kile ambacho tunakwenda kukizungumza. Na tumejikita sana sana katika masoko. Kuna mtu ambaye kabla hujasema chochote, nataka nichokoze kwanza. Kuna mtu ambaye ana biashara yake na anaingiza chochote kitu katika ile biashara yake, lakini anaona kabisa au yeye anavyowaza kwamba mi siwezi kutangaza bana, kwa sababu biashara yangu mtaji ni mdogo. Labda tuanzie hapa. Mtu kama huyu unamwambia nini?
Nashukuru sana. Niseme tu kwamba mtu kama huyu hapa ni sehemu sahihi kwanza. Kwa sababu kupitia Dodoma FM Radio tuna fursa ya sisi kama maafisa masoko, kitengo cha masoko kwa ujumla, kutoa hamasa lakini pia kuwahuisha wafanyabiashara wakue zaidi. Kwa hiyo niseme tu hapa ni sehemu sahihi, lakini kutangaza ni niseme ni nafasi ya kila mtu ambaye anathubutu kufanya biashara. Kwa hiyo huna sababu za kuweza kufikiria labda wewe ustahili au unatakiwa kuwa na biashara yenye ukubwa kiasi gani. Hapana. Neno moja ambalo nataka kukuambia wewe mfanyabiashara ambao unanisikiliza kwa hivi sasa kwamba unaweza, unaweza na unaweza zaidi. Kwa sababu umeweza kuthubutu, mimi naamini unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo unaweza kukua na kuwa mfanyabiashara mdogo kwa kuanza, ukawa mfanyabiashara wa kati, ukawa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni nafasi ya kipekee na tukue kwa kupitia Dodoma FM Radio.
Aya, hapo tumejenga msingi sasa kwa wale ambao wanadhani labda kwa mtaji wake mdogo alionao pengine hawezi kutangaza kwenye redio, lakini akimsikia mwenzake anasema bana, nimekusikia kwenye redio bana, unatangaza sasa hivi inaonekana mtaji wako umekuwa mkubwa. Leo ni kitu gani ambacho umetujia nacho? Ni kitu gani unataka kutuambia wasikilizaji wa Dodoma FM pamoja na sisi wengine pia?
Lengo langu kubwa ni kuweza kuzungumza kwa niaba ya Dodoma Media Group kwamba wafanyabiashara 2024, niseme kwamba Dodoma Media tumekuja kitofauti. Ni watu wa kwanza ambao tumekuwa tukiwafikiria kwa mtazamo chanya, tumekuwa tukitaka kila siku kuwaona mkiwa kwenye mafanikio. Niwaambie tu kwamba huu ni mwaka wa tofauti. Sisi kama Dodoma Media tumejipanga vizuri, tumepanga kuwafikia kwa namna yoyote. Kwa hiyo usipange kukosa wala usipange kushindwa kufanya kazi na Dodoma Media. Wewe mfanyabiashara mdogo na mkubwa, inuka kuanzia hivi sasa kwa sababu Dodoma Media tuko kwa ajili yako. Tuna mipango mingi na mizuri na mikubwa sana kwa ajili yako wewe mfanyabiashara. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaendelea kuitegea sikio Dodoma FM lakini pia Dodoma Media. Niseme tu kwamba timu ya masoko tutakuwa tunakuja mara kwa mara siku kama hii ya leo. Tutakuja, tutazungumza na wewe, tutakwambia kitu gani kipi ambacho tunakuletea. Kikubwa ni kuhakikisha tunaendelea kukua zaidi katika biashara zetu. Kubwa zaidi ni kwamba kwa mwaka huu tutakuwa tuna vitu mbalimbali vidogo vidogo vya kukufikia wewe mfanyabiashara. Tutakufuata dukani kwako ambapo upo, mtaani kwako ambako unafanya biashara ndogo. Kwa hiyo tarajia ugeni mkubwa ambao tutatoka sisi kuja huko mtaani, tutazungumza na wewe, tutaitazama biashara yako, lakini pia tutatoa ofa ndogo ndogo za kuendelea kuhamasisha ili wewe ujione kama ni sehemu mojawapo ya Dodoma Media. Kwa hiyo hichi ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, nitaka nikiweke kwenu wafanyabiashara. Msisubiri tu mseme kwamba labda tutawatafuta sisi wenyewe au tutawasikia kupitia redio, lakini kwa mwaka huu tutatoka, tutakuja mtaani, tutazungumza, tutaburudika kwa pamoja, lakini pia tutatoa zile ofa ambazo zitawafanya watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji waweze kujua kama Chang'ombe kumbe kuna duka fulani linauza kitu fulani, lakini Kikuyu kuna duka fulani ambalo linajihusisha na kitu fulani. Kwa hivyo niseme tu kwamba mkae mkao wa kula. Tuna kila sababu ya kuweza kutoka na tutatoka vizuri na tutaendelea Kuweza kuwapatia kile ambacho mnastahili. Lakini pia tumekuwa kimya katika matamasha mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya kwa wakati tofauti. Niseme tu kwa mwaka huu watarajie mambo makubwa. Tutajitoa zaidi ya vile ambavyo huwa tunatoka, tutawafikia kwa sababu sisi ni daraja, tuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha tunakuwa katikati, tunaunganisha vitu vingi. Na kama ambavyo unafahamu kupitia Dodoma FM na Dodoma Radio tumekuwa tukielimika, tukihabarika, lakini pia tukiburudika. Kwa hiyo sisi kama daraja hatutoishia tu kukaa hapa studio unisikilize kama ambavyo unasikiliza hivi sasa. Hapana, tutatoka na kuja moja kwa moja mtaani.
Aha, kwa wale ambao wanatusikiliza kwa hivi sasa kule Kondoa, kule Bahi na sehemu nyingine ambapo kule wilayani tunasikika vizuri kabisa, watakuwa wanajiuliza nitafanyaje na mimi niweze kusikika pale 98.4 Dodoma FM, kama ambavyo mtu mwingine ambaye anapatikana Kondoa ana tangazo lake hapa na linasikika, watu wa Kondoa wanasikia, au watu wa Chamwino kule Mpwapwa pamoja na Kongwa. Mtu yule kule au mfanyabiashara au mwenye shughuli yake ambaye anataka kutangaza na sisi hapa, ni kitu gani afanye ili aweze kupata fursa hii pia ya kutangaziwa?
Miongoni mwa sehemu mbalimbali ambazo umeweza kuzitaja, niseme tu kwamba watu wa Kondoa wamebarikiwa sana. Kule tayari tuna wakala wetu wa masoko anafanya vizuri sana, amekuwa akiwafikia wateja wengi, amekuwa akizungumza nao, lakini pia wamebahatika kufanya kazi na sisi. Kuna baadhi ya wateja ambao tunafanya nao vipindi, lakini pia kuna baadhi ya wateja ambao tunafanya nao matangazo. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wa Kondoa waitumie hiyo fursa, wamtumie yule wakala wetu ambao yupo kule, na wale ambao watabarikiwa kuweza kufika moja kwa moja Dodoma, basi watembelee katika ofisi zetu tuzungumze. Tunapatikana Majengo katika jengo la Kato Plaza. Lakini kwa wewe ambaye uko nje ya Kondoa, nikwambie kwamba nitakwenda kutaja namba za simu hapo mwishoni ambazo zitakupatia moja kwa moja wewe fursa ya kuweza kufahamu ni namna gani unaweza kufika hapa ofisi zetu zilipo, lakini pia utapata namba za simu za maafisa masoko ambao watakupokea, watazungumza na wewe, watakushauri, lakini pia mtapata nafasi ya kuweza kuzungumza ni namna gani basi wewe utaweza kunufaika kwa yale mapunguzo mazuri ambayo tumekuwa tukiyatoa sisi kama Dodoma Media, lakini pia utapata nafasi moja kwa moja ya kuweza kujua ni namna gani biashara yako itakuwa. Niseme tu kitu kimoja ambacho umekuwa ni mfano sahihi wa mimi ambao nimekuwa nikiutoa mara kwa mara, kwamba sisi tunafanya biashara, tunafanya matangazo na watu ambao wanafanya biashara za chini sana.
Ndio.
Na niseme tu kwamba kwa wakati huu tofauti tutatumia nafasi ya kuweza kuwachukua wale watu waliofanikiwa ili wawe chachu, waweze kuzungumza ni namna gani wamekuwa kwa kupitia Dodoma FM. Tumekuwa tukifanya biashara na watu ambao wanauza dagaa, zile dagaa ambazo zinafungwa kwenye pakti, ambazo mtu anatoa oda kutoka hapa, kutoka pale, kutoka pale, wamefanikiwa na kwenda mbali. Tumefanya biashara na watu wa lodge, tumefanya biashara na watu wa saluni. Kwa hiyo nitake tu kukuambia kwamba ni namna ambavyo wewe utafanya uthubutu. Na mimi nimekuwa nikiamini sana kama kila mtu anaweza kufanya matangazo, kwa sababu kama umepata wazo la biashara na ukapata mtaji, hakika mimi naamini unaweza kutangaza, kwa sababu tu Dodoma FM tunathubutu na tuna nia kuhakikisha biashara yako inakuwa. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kukwambia, anza sasa, zungumza na maafisa masoko kutoka Dodoma Media Group, tutakufikia, tutazungumza na tutahakikisha ndoto zako zinatimia.
Kuna mtu ambaye ni mamalishe au tuseme babalishe pia, kwa sababu siku hizi huwa pande zote hizi huwa zinafanya huduma hii.
Haki ni sawa.
Haki ni sawa sasa hivi, kila mtu ana uwezo wa kufanya chochote mradi kimuingizie riziki au kimuingizie kipato. Vipi kwa upande wa hawa mamalishe? Je, katika kipindi cha nyuma tumepata fursa kama ambavyo umetaja hao watu ambao wanauza dagaa, wanauza vitu vidogo vidogo ambavyo umevitaja. Mamalishe vipi hapo?
Mama lishe na wao pia niwape mwamko, niwaambie wao wanaweza, ni watu ambao wanawafikia Watanzania wengi sana. Kwa uchumi huu ambao tuko nao wa kawaida, mi naona watu wenye hali ya kawaida tuko wengi sana. Kwa hiyo mama lishe ni watu ambao tunawahitaji, ni watu ambao wanatakiwa kunufaika na hizi ofa ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukizifanya. Wanachotakiwa kufanya hivi sasa ni kuchukua tu namba za simu ambazo nakwenda kuzitaja muda si mrefu. Nimesema kwamba tutakuangalia, yani nia yetu ni kwamba tukue na wewe. Nia yetu ni kwamba wewe ufanikiwe. Nia yetu ni wewe siku moja utoke kwenye mamalishe, uende kwenye hoteli, uende kwenye nini, yani uende ngazi kwa ngazi kwa wale wateja ambao watawapata kupitia Dodoma Media Group. Labda tu niseme kwamba Namba ninazokwenda kuzitaja hivi sasa unatakiwa tu kuchukua peni uziandike, au moja kwa moja basi kama una simu yako ya mkononi nenda kaandike, kwa sababu zitakuwa msaada kuanzia hivi sasa, zitafanya biashara yako ikue. Ondoa ule uoga, ondoa wasiwasi, kwa sababu nimekuambia kwa mwaka huu tuko kitofauti. Tutafika pale ulipo na tutahakikisha unanufaika. Kwa kupitia namba za simu hizi ambazo nakwenda kuzitaja moja kwa moja, wewe utafanikiwa. Namba yangu mimi binafsi ni 0714 504 202. Narudia tena 0714 504 202. Hiyo ni namba ambayo utanipigia moja kwa moja, nitakutembelea, tutazungumza na utaweza. Naamini kwamba utaweza. Nimekuwa kwenye uwanja mpana huu wa masoko, nimeona namna gani watu wamefanikiwa. Kwa hiyo natamani na wewe kwa mwaka huu uweze kuwa chachu, ili mwakani Mungu akitupa uhai basi uwe mfano wa kwanza kusema kwamba Dodoma Media Group imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kupitia namba ya simu nyingine ni 0717 0906 51, 0717 0906 51. Namba nyingine ni 0715 29 66 68, 0715 29 66 68. Na nyingine ni 0656 00 80 87. Hao ni maafisa masoko wa Dodoma Media Group, wapo popote pale ulipo. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwapigia tu simu na kuambia kwamba mimi ni fulani, napatikana maeneo fulani, biashara yangu ni hii. Basi watakushauri, mtazungumza pale ambapo utaona unawiwa kuweza kutualika tufike kabisa katika ofisi yako. Basi sisi tutafika bila hiana, tutaona nini, kitu gani ambacho tutafanya. Nia yetu na kile ambacho unatakiwa kukiweka kichwani mwako ni kujua kwamba tunataka biashara yako ikue, utoke hapo ulipo uende mbele zaidi.
Aha. Bila shaka msikilizaji, fursa ni ya kwako hii. Umepewa na namba zimetajwa hapo. Kwa hiyo kila siku muda na wakati kama wa leo Jumatatu huwa atakuwa anakuja hapa afisa masoko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Kama namba hujazinakili tutaendelea kuzirudia rudia ili uweze kupiga simu uweze kuwasiliana nao. Na bahati nzuri hayupo mwenyewe, kuna na wengine, na maana utakapopiga simu utaongea na wote hawa ambao wanahusika na masuala ya masoko. Kuna lolote la kuhitimisha sana?
Ninachotaka kuambia wafanyabiashara na iwe weekend njema kwao, ni Jumatatu mpya kabisa, naomba iende kuwa ni Jumatatu yenye mafanikio makubwa. Niwaambie tu kwamba tunakuja mtaani, kwa hiyo watupokee kwa pamoja, tunaweza.
Basi mimi nikushukuru sana. Tukutane tena katika kipindi kingine kwa ajili ya kuzungumza juu ya wateja pamoja na watu ambao wanawiwa kutangaza na sisi.
Shukrani.
Asante sana. Na msikilizaji huyo ni Sara Musiba ambaye ni meneja masoko Dodoma Media Group. Asante sana kwake pia kwa kuwa nami hapa katika Kigoda kwa siku ya leo. Tunasikiliza washirika wetu, kisha nitakuja hapa katika zile dakika za lala salama.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.